Karibu Love Life Academy, na leo Mungu ametupa neema tujifunze. Na leo tuna topic inayosema hivi kwamba unapoanza kuona hizi ndoto au maono haya 14 Mungu anapokuonesha, jua mpenzi uliye naye, mchumba uliye naye, mke au mume uliye naye sio chaguo sahihi la Mungu. Kwa hiyo kama ni mchumba, ni muda wako wa kujitoa kwenye hayo mahusiano. Lakini pia kama ni mke au mume, lazima umuulize Mungu uone anakupa maelekezo gani. Je, ni mtu ambaye atabadilika au ni mtu Mungu anasema nini? Kwa sababu masuala ya kuachana si jambo la Mungu, lakini Mungu anaweza yeye mwenyewe akupe maelekezo ya nini cha kufanya unapoamua kumkimbilia na kumtegemea. Mwanadamu yeyote asiyeongozwa na Mungu kwenye safari yake yoyote ya maisha, yawe ni mahusiano, iwe ni ndoa, iwe ni uchumba, iwe ni biashara, iwe ni kazi, huyo mtu asifikiri atafika popote. Na chochote unachokifanya kisichompendeza Mungu, jua umechimba kaburi la maisha yako wenyewe. Kuna watu leo wapo kwenye ndoa au kwenye uchumba, lakini kwa sababu halikuwa chaguo la Mungu na waliongozwa kwa tamaa ya mwili, leo wanahangaika. Wengine wamezalishwa, wengine wameziniwa, wengine ni ndoa ambazo ni vita isiyokwisha kwa sababu walitumia tamaa zako au tamaa zao bila kumjali Mungu kwenye machaguzi ya maisha yao. Ndio maana kuna msemo unasema bora ukosee vyote lakini usikosee kuoa wala kuolewa, kwa sababu ndoa inaweza kuwa ni hatima ya kukuletea baraka au ni hatima ya kukuletea laana kwenye maisha yako yote. Sasa ndoto hizi si za kupuuza. Ndoto ya kwanza, unaona unakimbizwa au unataka kudhuriwa na huyo mpenzi wako au yule mume wako au mke wako. Basi ukiona hivyo, basi huyo ni mtu hatari, si mtu ameletwa na Mungu kwenye maisha yako. Ni mtu ambaye ameletwa na shetani ili aje kuchinja, kuiba na kuharibu, kama Yohana 10:10 inavyosema. Lakini ndoto ya pili, unaona hamna amani wala furaha baina yenu na mnaona mnagombana au mnaachana ndotoni. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba yale mahusiano si sahihi na hayajatoka kwa Mungu. Tatu ni ndoto unaona anakukimbiza na ndotoni unashangaa, labda unashangaa pikipiki yenu inaungua moto au inapata ajali, au unashangaa hawezi kukuendesha, unashuka wewe unatembea kwa miguu, yeye anapanda mwenyewe. Kumbuka pikipiki ni ishara ya ndoa. Sasa ndoa au mahusiano ukiona yako hivyo, basi jua hiyo sio kusudi la Mungu. Yale mahusiano yatakuwa na vita na hayataweza kuleta matokeo. Nne ni ndoto unaona umevaa nguo au viatu vyake yule mtu, au wewe unaona umevaa kiatu mguu mmoja. Ukiona ina maana umevaa nguo yake ya mwanamke au ya mwanaume, basi jua yule mtu ina maana atakutawala, atakuteka, atakuongoza, atakumiliki na wenda atazuia hatima yako, kwa sababu mwanaume haruhusiwi kuvaa vitu vya kike na vya kike haruhusiwi kuvaa mwanaume. Ina maana yule hakufai, ina maana kuna namna atakutawala, kuna namna atakuendesha, kuna namna atakumiliki, kuna namna atakuongoza, kuna namna atazuia safari yako ya maisha. Lakini pia unapoona umevaa kiatu mguu mmoja, basi pia ni ishara kwamba hayo mahusiano hayatoleta matokeo. Ina maana wewe utakuwa ni mtu tu unakaa mwenyewe. Ina maana hayo mahusiano yatakuwa ni ya upande mmoja na hayajapangwa kuwa sawa, kwa sababu hamtoweza kupata matokeo yoyote kwenye hayo mahusiano. Lakini ndoto ya tano, ndoto unaona choo ni kichafu, au unaona mguu wako wa kulia unadumbukia kwenye choo, amini mguu wako wa kushoto, wewe ni mwanaume, unapokuwa unaona choo chako ni kichafu, kimebomoka, kimeharibika, jua ni mke wako si msafi, au mchumba wako huyo uliye naye si msafi, ni mtu ambaye ni wa shetani. Na ukiona mguu wako labda unadumbukia wa kushoto, basi jua moja kwa moja Mungu anakuonya, anakwambia kule kuna uchafu, unaishi na mtu mchafu asiyempendeza Mungu. Kumbuka mguu wako wa kushoto ni ishara ya msaidizi wako, ubavu wako. Lakini pia tunaona Eva alitolewa ubavu wake wa Adamu wa kushoto. Lakini pia tunaona kitu cha ajabu sana. Tunaona choo ni ishara ya mke, nyumba ni ishara ya mume. Lakini ukiona nyumba ni ishara ya mume. Kama nyumba yako ina makorokoro, ina maana nyumba yako kuna kitu kimo ndani, huenda ni mke au ni watoto au ni vitu ambavyo unavifanya ndani visivyompendeza Mungu. Lakini ukiona choo chako ni kibovu, ina maana mke wako ni mbovu. Ukiona jiko lako ni bovu au unalishwa vyakula vichafu kwenye jiko, ina maana mke wako kuna namna anafanya vitu vichafu kwenye maisha yako. Sita, unaona nyumba yako ina makorokoro, ina maana wewe kuna vitu ambavyo viko ndani ya nyumba yako kama ni mwanaume ambavyo havimpendezi Mungu, ambavyo havitoweza kufanya nyumba yako iwe na amani. Nyumba inawakilisha familia. Unapoona makorokoro ndani, huenda mme ni mchafu au mke ni mchafu, ina maana kuna mambo hayako sawa kwenye hayo mahusiano. Nane, unaona nyumba yako inabomoka. Unaweza ushangae unaona nyumba yako inabomoka, ina maana hayo mahusiano ulioleta, ina maana hayatoweza kukaa, yatakuja kubomoka. Au unaona choo kinabomoka, au unaona jiko linabomoka, ina maana hayo mahusiano hayatoweza kukaa wala kustawi. Lakini nane, unaona choo chako ni kibovu na ni kichafu na kipo wazi, ina maana mke wako au mchumba wako wa kike, ina maana si msafi mbele ya Mungu, na huenda ni mchawi au ni mtu ambaye anafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Tisa, unaona mchumba wako yuko uchi, au ni wa kike au wa kiume, au anaogea nje, basi jua huyo mtu ni mtu asiyempendeza Mungu na matendo anayoyafanya ni matendo ya ajabu. Huenda kwako anajifanya ni msafi, lakini matendo yake ni machafu, yuko uchi, yuko wazi na hajistiri, na maana hana utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. 10, ukiona mbwa au nyoka wanakukimbiza mara kwa mara ulipoanzisha mahusiano hayo, jua ni mtu wa karibu uko naye, huenda ni mke au ni mme, basi anakufuatilia. Huenda mpo kwenye ndoa au mpo kwenye uchumba. Huyo ni ishara ya wazi Mungu anakuonesha hayo mahusiano ulionayo ni mahusiano hatari, na huenda kuna mbwa na nyoka ni maadui wa karibu, kama nyoka alivyowadanganya Adam na Hawa, alivyomdanganya Hawa akaja akamdanganya na Adam, wakaja wakapoteza. Ina maana yule mke wako ni nyoka au mume wako ni nyoka, lakini pia ni mbwa, huenda ni adui ambaye ni wa karibu, ni mtu wa karibu yuko ndani yako, lakini amegeuka ni mtu hatari anayetaka kukuangamiza. Unapoona mbwa anakukimbiza au anataka kukudhuru au anakupanda, anataka kukuletea giza. 11, ukiona makahaba au wazinzi, unazini au unaziniwa, au unaona wanaume wanakuzini au wanawake wanakuzini, au unashangaa makahaba wapo kitandani kwako, basi jua moja kwa moja familia yako imeingiliwa na makahaba. Ina maana ni roho za ukahaba, malikia wa baharini yupo kwenye maisha yako. Ina maana kutaka kudhuru, kuharibu, kuchinja na kuiba maisha yako. Ina maana mahusiano yale ulionayo si ya Mungu. Maana maandiko anasema ukiona kahaba, ina maana kahaba kwenye ulimwengu wa roho ni mtu asiyemcha Mungu, mtu aliyemwasi Mungu, ni mtu anayezini na miungu mingine, anayezini na miti, vinyago na uchafu wa kila aina. Kwa Mungu anakudhihirishia na kuambia kwamba mahusiano hayo ulionayo huenda yako hivyo. Sasa hayo unaweza kuyaona pale tu ulipoingia kwenye mahusiano na huyo mtu, hayo mambo yanaanza kutokea, au yeye mwenyewe kabisa anageuka ni kahaba anayekuzini ndotoni. 12, ukiona unacheza au anacheza mziki wa kidunia mwenzi wako au mchumba wako kwenye ulimwengu wa roho, basi jua huyo si mtu wa Mungu. Ina maana ni mtu anayekaa kwenye vilinge vya kichawi na anayefanya mambo yasiyompendeza Mungu. 13, ukiona unalishwa vitu visivyo vya asili, labda unalishwa soda, keki, vitu ambavyo sivyo, na unalishwa na huyo mwenzi wako, basi jua huyo mtu ni mdanganyifu, ni mwongo, kwa sababu vile vitu vitaleta madhara kwenye mwili wako. Ina maana ni vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri, unamwona ni mzuri, unaona ni yuko sawa, lakini kumbe matendo na vitu anavyokufanyia ni vya udanganyifu. Ndio maana unaona unakula vitu ambavyo si asili, au anakupa vitu ambavyo si asili, au unaweza kushangaa anakupa vyakula vichafu na mambo machafu. Lakini 14 na mwisho, unaona upo uchi mbele yake, ina maana huyo mtu, ina maana kuna vitu haviko sawa, ina maana kuna kitu anakufanyia ili kukuweka wazi, kukudhalilisha au atakudhalilisha, au kuna vitu ambavyo unavifanya wewe ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa hiyo lazima ujichunguze. Na hayo mahusiano unapoyaona hivyo, kama ni uchumba au kama ni mahusiano ya kimapenzi, basi jua uko sehemu chafu. Ina maana kama wewe ni mwanamke umeingia cha kiume, wewe kama ni mwanaume umeingia cha kike.
Lakini kama ni ndoa, lazima ujue ndoa yako hiyo uliopo nayo si ndoa sahihi kutoka kwa Mungu, kwa sababu kuna uchafu na makorokoro yanayoendelea. Kwa hiyo unachohitaji ni kumwomba Mungu akupe mwongozo wa namna ya kudili na hilo tatizo. Yote kwa yote ni lazima uokoke, umjue Mungu, utembee katika utakatifu, umpokee Yesu Kristo, umwamini Roho Mtakatifu, uwe tayari kubadilika na kuacha uovu na kuacha zinaa na kuacha uchafu wa kila aina, ili Mungu aweze kukusaidia na uweze kupata mtu sahihi au kutatua tatizo lako la ndoa au mahusiano yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Asante. Usiache kututafuta. Kuna vitabu, kuna ushauri, kuna mamilioni ya watu wanaposoma vitabu vyetu. Wengi waliokuwa wanahitaji kurudisha ndoa zao wamezirudisha. Wengine ex ambao walikuwa ni watu sahihi wametumwa na Mungu kwenye maisha yao wameweza kurudi. Wenye changamoto na migogoro ya kifamilia, si kila mgogoro wote kwamba labda umetoka kana na Mungu, kuna mipango mingine ya shetani. Kwa hiyo unapotutafuta, unaposoma vitabu vyetu, hakika mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda. In Jesus name. Thank you.